Kumekuwepo na stori nyingi kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi. Baada ya kuachana na klabu ya Yanga, kukawepo na tetesi za klabu ya Kaizer Chiefs kumsajili Nabi, lakini baadaye tulikuja kuona kwamba kuna sintofahamu kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Nasreddine Nabi. Nasreddine Nabi akihitaji kuondoka na benchi lake la ufundi ambalo alikuwa nalo klabu ya Yanga, lakini pia Kaizer Chiefs wakiwa na mpango tofauti, pengine walimhitaji Nabi peke yake kwa sababu tayari walikuwa wana watu ambao inawezekana alikuwa wamewaandaa, au sio? Sasa dili la Nabi na Kaizer Chiefs limekufa kutokana na tovuti na mitandao rasmi ya Kaizer Chiefs kumtambulisha kocha mpya wa klabu hiyo. Na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini imemtangaza Moleli Ntseki kuwa kocha mkuu wa timu hiyo na kuchukua mikoba ya Arthur Wane ambaye ameshushwa cheo na kuwa kocha msaidizi baada ya kukinoa kikosi hicho kwa msimu mmoja. Moleli Ntseki alikuwa mkuu wa maendeleo ya kiufundi timu ya vijana katika miamba hiyo ya Soweto na kupandishwa kuwa kocha mkuu. Kocha Moleli aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa Afrika Kusini chini ya miaka 17 hadi Agosti 2 mwaka 2019 2020 na baadaye kuchaguliwa kuwa mlezi wa timu ya taifa Afrika Kusini Agosti 3 2019 2021 na kusimamia mechi 9. Awali Kaizer ilikuwa kwenye mazungumzo na aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, lakini dili hilo limegonga mwamba baada ya kutaka kwenda na wasaidizi wake, kama ambavyo nimeweza kukuaddress hapo nyuma kuhusiana na history yote ya Nabi kutoka Yanga kwenda Kaizer Chiefs. Sasa hatujui baada ya Kaizer Chiefs kumuaddress kocha mpya vipi kuhusiana na Nabi, yeye ataenda wapi ama nini ambacho kitaendelea, kwa sababu kama ni Yanga tayari wameshamtangaza Gamondi kuwa kocha mpya, lakini Nabi hatujui ni hatima yake katika mpira iko wapi, ingawaje CV yake sasa hivi iko juu zaidi. Hatutegemei kumuona muda mrefu bila kupata timu kwa sababu ya rank ambayo tayari ameshaitengeneza. Nini mtizamo wako? Niweke comment kwenye comment section hapo, na mimi ni Voice of Siraj.